Jumatano tulivu kabisa tarehe 20 mwezi wa 5 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kwa daima lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema saa 2 za kidau wa TFF mikononi mwa TAKUKURU. AFCON Under 17, michuano hiyo ya vijana ilifanyika mwaka jana na Kameruni ilibeba taji. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha Yanga amsubiri Msora. Kusubiri kufanya nini? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Miraji ya tamba kurudi katika ubora wake. Miraji ya Thumani wa Simba huyo. Rosalie awafunda wasanii na serikali kurudisha ligi za soka. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima leo Jumatano tarehe 20 mwezi wa 5 2020. Na gazeti jingine, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, linapambwa na habari kubwa inasema tunaanza na soka kwanza. Huyo ni Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, waziri mwenye dhamana na michezo. BMT wasema mbivu na mbichi zitafahamika. Ni juu ya lile sakata la shilingi bilioni 1.7 baada ya kumalizika kwa michezo ya AFCON Under 17. Yanga yaje na twenzetu kwenye mabadiliko. Na habari nyingine nasema Diamond Nandy tamasha la corona. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yenye sura mpya yaanza kusakwa. Na habari nyingine nasema TAKUKURU ya mhoji Kidao. Kumbe Biba anahusika urembo wa mke wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema katibu TFF ahojiwa TAKUKURU. Ni Kidao huyo. Na kipa KMC aitamani Simba. Habari nyingine nasema Aika awali hakumwamini Narir. BMT iko tayari kuhojiwa na TAKUKURU. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema uchunguzi TAKUKURU ya mhoji katibu mkuu TFF. Wadau ngumi watofautiana, rais TPBRC kujiuzuru. Dr. Mwakyembe ataja sababu za kuanza na soka. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Ndemla ondoka Simba. Huyo ni meneja wa Ndemla akimwambia aondoke Simba. Aambiwa ni wakati wa kutazama kwingineko ili kufanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yazindua twenzetu mabadiliko. Na habari nyingine nasema Hodgson Odoi matatani akituhumiwa kubaka. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Waziri Mwakyembe aagiza michezo mingine kusubiri. Kikapo ngumi wasubiri tamko. Na habari nyingine nasema mchakato wa maoni idadi ya mapro kufungwa leo. TAKUKURU ya mhoji katibu mkuu TFF. Na gazeti masusi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mkichokoza tu Yanga Sports Club inatua hapa. Inatua wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema yashtukia mchezo mzima yajipanga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Ujio wa Makambo wampa pressure beki. Vigogo TFF wapishana kuhojiwa TAKUKURU. Buku 20 tu Simba Sports Club ya unasa mtambo wa mabao. Na Kanda asema nimemaliza, subirini moto. Ishu ya ulimwengu na Yanga iko hivi. Hiyo ikiwa ni exclusive, basi kuweza kuifahamu hiyo exclusive, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na chama la Niguez akitua Man United. Chama la Niguez akitua Man United. Haya. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mwanaspoti na pamba na habari kubwa nasema abebwe tu, mmiliki wa PSG amtolea macho Ronaldo. Na tetesi za masaa majuu katika ukurasa wa 9, Man United yakaribia kumnasa Saul Niguez.
Na gazeti Dimba siku ya Jumatano ya leo litapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yashusha Waghana wawili, ikipe mtapenda tu ligi ikianza. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Kidao ajisalimisha TAKUKURU, Simba wajifungia kuivuruga Yanga Sports Club, Kagere akata tamaa mbio za ufungaji, kipa KMC ajipeleka Simba, VPL yampandisha mzuka Molinga na Kaseja amtoa jasho Kanda, Bilionea PSG amgusa Ronaldo, Evander atamba kumzima Mike Tyson. Ni gazeti la Dimba likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 5 2020. Basi kabla kuondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya mzee baba. Mzee baba yuko na rafiki yake hapo, rafiki yake anamwambiaje, hivi leo umeingia Facebook? Mzee baba anasema hapana. Jamaa anasema hebu ingia uone alichopost jirani yako. Basi mzee baba anajibu anasema, kwani ukumbi wenyewe uko wapi? Haya bwana, ni mzee baba. Na katuni nyingine ni katuni ya Wakudata. Wakudata kuna jamaa hapa anamwambiaje, acha ulevi. Wakudata anajibu anasema, kwa nini? Basi huyu jamaa anamwambia, siku ya mwisho utalia na kusaga meno. Basi Wakudata anajibu anasema, una uhakika meno yangu hayatang'oka mpaka siku ya mwisho? Swali gumu. Basi jamaa kabaki tu anashangaa. Basi katuni hii ya Wakudata ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 5 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.